Hey, anaitwa Lizina, side chick wa Vizinga. Liz, Liz, Black, Black Beauty utampenda Kiringa. Hey, ganda la ndizi, uso mkavu kama somwizi. Customer care kadata kwake, chejabu ye kadata kwa Lizi. Shebi Medicine, mpole Eversin, mzwa kupotezea, sukari ya warembo walokolea. Hey, customer care, customer care, white, toto nyororo huyo customer care. Zela ubuyu, la ubuyu, ndani ya customer care. Isa mwanangu ndo zela ubuyu. Huku nyuma Babylon Boy amekuwa akihangaika sana kumtafuta Lizzy VIP, lakini Lizzy VIP yuko The Palette, anapata kilaji baridi, huku mate yake yote akimmezea Shebi Medicine, superstar wa Bongo Flava. Kiu yake kubwa ni kutamani angalau amfuate apige naye story mbili tatu. Hii ndo ile 5 jumlisha 5 toa 10. Yaani Babylon Boy anahangaika kumfikiria Lizzy VIP. Wakati huo Lizzy VIP anawaza jinsi ya kumwingia Shebi Medicine. Wanawake wakiamua lao hawashindwi. Ameona we usintanie, kwani shingapi? Kubwa haswa alilofata na kuomba kwa Shebi Medicine angalau wapate japo selfie. Mtani watajuaje kuwa alikuwa The Palette na Shebi Medicine?
Isam.
Lizzy VIP amekuta missed calls za Babylon Boy, na kwa kuwa Lizzy pia anahisia na Babylon Boy, ameona isiwe tabu, acha kilaji akakimalizia kwa Babylon Boy. Hivyo anamuaga Shebi Medicine na kushukuru kwa kampani yake, akiwa chakarichicha ishakolea, wenyewe wanasema sio chai hiyo. Anaanza safari ya kuelekea kwa Babylon Boy. Babylon Boy yuko na Dreamer, Zela Ubuyu.
Aba!
Classic music.
Toto zile type.
Ahmad, mtoto huyu.
Mrembo, njoo tujenge malengo. Kikutazama naona nyufa kwenye mjengo. Naonekana kama mji wenye upendo. Nafanana na mtu alochoshwa na mwendo. Nikupe namba yangu nipigie weekend.
Weekend, weekend baby.
Moyo unasema chukue huyu mtoto yuko stand. Vile anavyohema sio kama mtu apendi. Mewelewa mziki anaofia kucheza. Anasema naruga chafu mesha kwa kifimbo cheza. Sema nini na malo na bembeleza kwa sela za Somali na kula chungwa paka chenza. Ha? Shida kujiuguza. Mama you hard na uko ndani unaniunguza. Sitakujua tankijua nitapuuza. Taka kula bata wache kumchunguza. Kama utanipenda sitojali shida ulizobeba. Na kama unataka kucheza katafute refa wa kukubeba. Kama utanipenda sitojali shida ulizobeba. Na kama unataka kucheza katafute refa wa kukubeba.
You know I like it, mimi nakupenda and I give you what you want.
And what you want?
Nipo chizi ni date, na kilala kwenye usingizi ufate.
The way you talk mama.
You know I like it, mimi nakupenda and I give you what you want, baby.
And what you want?
Nipo chizi ni date, na kilala kwenye usingizi ufate.
Single wala movie mama, kwangu you're my star. Mishabiki yako nasimama tokikaa nanga isha pa breki ziko down, jitazame kwenye kioo how beautiful you are. Mapenzi ukicha, mapenzi uchizi, unachokikata mwingine inamnyima usingizi, mwingine atakesha, mwingine atatesa, mwingine atataka kutumie kama pesa. Yanajua na madini yakikutana, mwanamke taji matunzo na ndo kitu nachofanya. Watasema mikicha, kumbe mwenzako nafuata what I feel inside. Kama utanipenda sitojali shida ulizobeba, na kama unataka kucheza katafute refa wa kukubeba. Kama utanipenda sitojali shida ulizobeba, na kama unataka kucheza katafute refa wa kukubeba.
You know I like it, mimi nakupenda and I give you what you want.
And what you want,
Nipo chizi nidate, na kilala kwenye usingizi mfate.
The way you talk mama,
You know I like it, mimi nakupenda and I give you what you want, baby.
And what you want,
Nipo chizi nidate, na kilala kwenye usingizi mfate.
Nataka nini mama?
Usiniumize moyo, mimi niko royo, punguza uchoyo.
Hawa za kupaa, endeshe motoka, Nguo za kuvaa, na ukiwa out, oh what you want.
You're my everything for me, baby.
Hawa za kupaa, endeshe motoka,
Oh, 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 oh.
nguo za kuvaa, na ukiwa out, oh what you want.
Yeah. Mm. Oh, yeah. Oh, you're my everything for me. You're my only one. Oh.
Swali linarejea, je, msimamo wa mteja wa customer care juu ya kumuoa customer care, customer care ataupokea pindi ambapo mteja huyu ataonyesha umakini juu yake? Lakini b, endapo customer care atarejea tena nyumbani na kukuta Babylon Boy yuko na binti yule yule aliyemfuma mara ya kwanza kufuma jumbe zake, na kwa sasa akafume mara ya tatu, atamsamehe? Maisha ni kama kitabu ambapo kila unapoamka unafungua ukurasa mwingine, lakini upeo tuliopewa wanadamu ni kujua tu kurasa zako ulizopita, si kujua kurasa zako zilizosalia. Kwa hivyo wa kumheshimu ni yule tu aliyoko juu, kwa maana ndiye ajuae tumesalia karatasi ngapi tumalize kitabu chetu. Ni asubuhi sasa, hivyo hata mawazo na furaha zinatofautiana. Furaha ya mlevi ni kulewa, furaha ya mcha Mungu ni sadaka. Hivyo malengo yako tofauti. Faraja ya customer care ni kupata pesa ili akamridhishe huyo huyo ambaye anasema anampenda, ambaye ni Babylon Boy. Lakini faraja ya Babylon Boy ni kumwona Lizzy anafurahi na anaweza kumhudumia Lizzy VIP kwa pesa ambayo anaipata kwa yule msichana alienda kutafuta pesa kwa mwanaume mwingine. Kwa maana ya kuwa tunawapenda wanaotuumiza na tunawaumiza wanaotupenda. Lightly kama Lizzy VIP angejua upendo alionao Babylon Boy na kuuthamini, leo hii Babylon Boy na Lizzy pengine wangeenda kuishi pamoja. Na lightly kama Babylon Boy angethamini na kuheshimu upendo anaopewa kwa customer care, basi vivyo hivyo isingekaa itokee Babylon Boy kuendelea na Lizzy. Waza kuhusu wateja, lightly kama wangekaa na wake zao, je, customer care angekuwepo? Maisha ya customer care na Babylon Boy yangeendeshwaje? Hivyo kila mtu ameamka asubuhi na kila mtu ana furaha, kila mtu ana faraja. Lizzy VIP inamuhitaji leo awai sana nyumbani kwa kuwa baba yake ndio siku anayorejea, hivyo hataweza kukaa sana. Na kwake Babylon Boy anaona ni jambo jema ili asije akafumwa tena. Lakini pia customer care anamalizana na mteja wake na kujaribu kumsihi kuwa anahitaji nyumba ya aina gani, anahitaji kiasi cha pesa, anahitaji vitu kadha wa kadha. Na huyu mteja ameonyesha dhahiri shairi anaweza kutoa chochote ambacho customer care ataomba. Customer care anafungasha kilicho chake mara tu baada ya mteja wake kuondoka. Vivyo hivyo Lizzy VIP naye anaondoka eneo la tukio, eneo ambalo lina bahati mbaya sana juu ya mahusiano kati ya Babylon Boy na Lizzy VIP. Ila kuna swali unaweza kujiuliza, kwa nini mara baada ya customer care anapomaliza kutoa huduma kwa wateja wake asiamua kumuita Babylon Boy kwenye sehemu yake ya kazi? Pengine tutajua mbeleni sababu nini haswa. Babylon Boy mara baada ya kumsindikiza Lizzy Amekuta rafiki zake wakiwa wamepiga stori mbili tatu, hivyo anaungana nao na kuendelea kupiga soga. Ni mpenzi sana wa Manchester United, hivyo wanaubishani hapo juu ya kwa nini Manchester United imeendelea kubaki nafasi ya 6. Marafiki wanamweleza ya kuwa ageuke nyuma, maana customer care amewasili. Customer care anasalimia marafiki na jamaa zake Babylon Boy, na Babylon Boy kwa kuwa alitoka tu kwa ajili ya kumsindikiza Lizzy VIP, anaamua kuingia ndani ya bajaji kwenda na customer care mpaka nyumbani. Hasa mimi nachojiuliza, ndani alipaacha vyema? Leo customer care hatakutana na lolote? Na ikitokea atakutana na lolote, busara yake itaendelea kuwa busara juu ya Babylon Boy? Kuna lipi leo humu ndani? Customer care anamwambia Babylon tangu anaingia ndani, kuna jambo zito nataka nikueleze. Babylon Boy alikuwa na shauku ya kutaka kufahamu ni nini haswa customer care anataka amuulize. Customer care alimwambia siku zimekata sasa tangu azione siku zake, hivyo wasiwasi umemwandama moyoni mwake kuwa yawezekana ni mjamzito. Jambo hili linamshtua sana Babylon Boy, licha tu ya kuto kujua nani atakuwa baba sahihi wa mtoto atakayezaliwa na customer care. Ni jambo la pili linamuumiza na kumuwazisha Babylon Boy, hata akiwa wa kwake, hata mlea vipi, hana kazi, hana mbele, hana nyuma. Mtu ambaye ameshindwa kujihudumia anawaza ataweza kumhudumia mama na mtoto. Lakini wakati wote huu Babylon Boy anajiwazia, customer care ameenda chooni kwa ajili ya kupima ujauzito. Sasa anarejea na kipimo, huku uso wake umekaa nusu peponi nusu motoni, yaani nusu furaha nusu huzuni, nusu unamshawishi asitoe ujauzito, nusu unamshawishi atoe. Aliporudi alimweleza wazi. Asa ukumbuke Babylon Boy licha ya kuridhishwa na Lizzy VIP, hasira alionayo ni ya kuandaliwa kufanya mtihani alafu akapewa marks za kufeli, ni hali mtihani alipewa mwingine. Bado hilo halijakaa sawa la customer care kumthamini mteja wake kisa pesa zaidi ya utu wake wanayeishi naye kila siku. Kabla halijaisha limekuja hili la ujauzito ambao customer care hajui baba yake ni nani, lakini customer care kichwani anaamini mimba yake ni mimba ya Babylon Boy. Lakini kwa Babylon Boy akiziunganisha hasira za jana, haimpi amani ya yeye kuona kuwa anaweza kulea ile mimba, anaweza kulea yule mtoto pindi atakapozaliwa. Ukishataka biashara utumbo usiogope nzi, shekhe. Hapa ndipo ambapo anaamini laiti kama angekuwa na nyumba yake, angekuwa na kazi yake, kipato chake, basi angeweza kuwa na sababu ya kuwa na mwanamke wake. Usiache kufuatilia Customer Care sehemu ijayo.
Tabu so kupata mpenzi, tabu kupata bora mpenzi mwenye kujua matunzo. Tabu so kupata penzi, tabu kupata bora mpenzi mwenye kujua matunzo. Mwenzenu nyuma nilidanganyika kwa kijana, akanijaza kwa sana, sindo nikaona hili ndo bwana. Nilizama pasipozamika, ona nikadidimizika, ila sikujali, nilijipa moyo nikimomba Mungu. Mbele ya safari nilijipa moyo, nitampata mzuri tu. Mwenzenu nyuma, mwenzenu nyuma, oh yeah. Ooh. Wacha niseme, maana yamenifika shingoni, nakosa unene, amani sina moyoni. Sijuti kukufahamu, nimejifunza mengi. Wacha niseme, maana yamenifika shingoni, nakosa unene, amani sina moyoni. Sijuti kukufahamu, nimejifunza mengi. Ooh, oh yeah, yeah. Hey, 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 hey. Nimejifunza mengi. Mtu wenye Nilidanganyika na kina, nikajazwa kwa sana, sindo nikaona nimepata. Nilizama pasipozamika, ona nikadidimizika, ila sikujali, nilijipa moyo nikimwomba Mungu. Mbele ya safari nilijipa moyo nitapata mzuri tu. Oh, hey, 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 hey. Nilichimba kisima kata ikandumbukiza mwenyewe, nilichimba kina mwisho nikadumbukiaga mwenyewe. Sijuti kukufahamu, nimejifunza mengi, wacha niseme, maana yamenifika shingoni. Nakosa unene,